Unapata sugar mami huko unakataa sugar mami bana.
Umeniletea mashida mingi sana wewe.
Shida gani wewe unapata sugar mami huko? Sisi tunasumbukana, unataka kuendelea kusumbukana.
Ah, unajua niko na girlfriend wewe na unaniletea. Ah, wewe kwenda huko bana.
Ah.
Ah, hata sifanyi hii kazi sasa.
Enda enda.
Ah, sifanyi hii kazi bana, sifanyi hii kazi.
Tumbo ni yako, tumbo ni yako.
Na usiniletee ujinga bro, usiniletee ujinga.
Si wewe. Ah, wewe enda bwana. Tumbo ni yako.
Umekuwa best yangu kwa siku mingi alafu unajifanya hivi.
Ah, wewe. Ah, wewe kwenda bana.
Beda. Ah, haufanyi kazi. Hakuna venye utafanya kazi na mimi si wewe ni rafiki yangu wa karibu sana. Tumekuwa na wewe muda mrefu sana. Alafu Beda.
Wewe ni masikini jeuri, si ulipata.
Maskini jeuri vitu gani? Na wewe ndio umeniletea shida yote. Unafanya nafikiria sana huyo mama kuliko girlfriend wangu. Eh? Eh? Unafanya nafikiria mama sana mama.
Wacha nikwambie tu ukweli, ona wacha nikwambie, huyu Doreen huyo bana, huyu Doreen huyo.
Eh? Hakuna bana. Eh.
Hata sikupatia pesa bana.
Eh, hawezi nipatia lakini ni wangu.
Wewe
Ni wangu. Eh?
viatu moja kuanzia Januari mpaka Disemba, viatu moja wewe kwenda huko.
Ona venye umeniletea shida. Eh. Wewe bro, hebu nisaidie kwanza hiyo dustcoat yangu.
Na sio ndo kuniambia nini?
Nipe dustcoat yangu bana, dustcoat ni yako. Eh, nipe dustcoat wacha hapa ndio twende sasa tumalizane vizuri.
Poa.
Eh, twende. Tunaenda hapa ujinga. Twende, twende hivyo, twende hivyo, twende hivyo, twende, twende watu unieleze.
Wewe kwenda huko.
Eh? Eh. Huyu jamaa anataka kuniharibia maisha yangu.
Marafiki mabwege bwege hapa hivi, maskini jeuri. Hauna pesa.
Sawa, haina shida.
Sugar mami unamkataa. Kazi hapo pia huwezi fanya.
Twende, twende, twende tumalizanie pale chini. Hatuwezi malizana.
Ona hapa na.
Twende huko nje.
Niko na kukola mimi.
Twende huko nje. Kwenda tu mimi. Bro. Bro, tunaongelelea hapa nje. Umenikosea sana wewe.
Eriko, Eriko.
Ah, kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Lakini bro bana, bro, kwani unataka kuharibu maisha yangu? Mimi nimekuamini miaka yangu yote, umekuwa rafiki yangu.
Lakini Eriko.
Eh? Unajua niko na girlfriend, my Doreen, nampenda. Mpaka hiyo siku ndio ukaniletee kwa nyumba. Alafu unanipeleka kwa sugar mami, mama mnono mwenye hata sijui anatoshanaje. Ah, hiyo ni nini bana?
Eriko. Ah, sikiza Eriko.
Ai.
Eriko, wewe rafiki yangu.
Ai, hapana bwana, hapana bwana, hapana bwana.
Sikia. Yaani mimi
Mimi hata siwezi fanya kazi bana.
sikia Eriko.
Ai, hapana bana.
Mimi nakutakia mazuri.
Oh no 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 no.
Wewe ni maskini jeuri. Hauna lolote, hauna hata nguo. Ule mama atakupatia hela bwana. Wewe mbona unamkataa hapo?
Ah. Pesa sio kila kitu ndugu yangu bana.
Wewe mama atakupatia hela bwana.
Pesa sio kila kitu ndugu yangu.
Sasa mbona tukosane?
Brother bana, aya bana, hapana bana. Mimi sijafurahia. Sijafurahia, unataka kuharibu maisha yangu bana. Eh? Mpaka nakuja kazi nashindwa kufanya kazi. Wenzangu wananiangalia.
Hapana.
Hey, Beda, Beda, ni nini mbaya?
Na wewe ndio unajua. Hapana bana. Bana mimi
Mbona mnagombana ni aje?
ai.
Hapo sana ni aje?
Ni nini mbaya brother?
Huu mtu bana tabia yake sio
Kwani mwacha kapelo
Ni nini?
nzuri bana.
wapi?
Kwani kapelo si yako zake, mimi nimetoka hivyo naenda kumtafuta.
Sasa hakuna shida. Yaani unajua ndugu yangu huyu, yani ndio.
Ni nini? Kwani ile issue ya siku hamkumalizana ama ni nini?
Sio hiyo issue.
Ni nini?
Sio hii ni issue nyingine tu yani na maneno.
Gani? Hebu nielezee.
Yaani unaona huyu siko ubaya. Unajua mimi huwa nyinyi ndio mnajuanga zile secret zangu yani, si ndio?
Ni sawa.
Huyu ndo rafiki yangu wa karibu.
Shika kofia yako kwanza, shika kofia yako kwanza.
Ah, tulia brother.
Ah, mimi sijafurahia.
Wacha tulize. Nilikujua mara ya kwanza lakini waenda mbio.
Ai.
Hasira ni hasara bwana.
Hebu nielezee.
Sasa unaona huyu huyu rafiki yangu. Ile day fulani pale hivyo tulikuja pale ghetto.
Eh, akaomba nyumba nakumbuka.
Kaomba ghetto pale, tukaomba kapelo ghetto pale. Eh? Sasa huyu kaka vile tulikuwa tunatoka pale hivyo tukielekea shughuli zetu, wakati tumeshamsindikiza ule msichana, wewe msichana kwa kuna gari ikakuja nyuma yetu. Unaona? Gari ilikuja nyuma yetu na pale ndani ya gari kulikuwa na bonge la sugar mami. Yaani mama ana pesa, akamnoki huyu. Sasa mimi kumwambia aingie box yule mwanamke, kwani kuna shida, kuna makosa? Sasa atapata pesa
Hiyo ndio mnang'ang'ania?
Ah, huyu alinilazimisha akanisukuma kwa gari.
huyu.
Hapana, hiyo ni good idea.
Akanisukuma kwa gari.
Sio kule hela, si alikupe hela.
Ah. Eh.
Wewe kula hela, ina noma.
Yeah. Mimi niko na girlfriend wangu nampenda.
Hapana, wewe cheza chini ya maji kule hela.
Girlfriend mtakula mchanga hii.
Ah.
Mtakula mchanga.
Girlfriend ule ni mtoto wa shule.
Hapana. Eh? Mimi
Ule ni mtoto wa
Kwanza
najua jo mama kama ni
shule.
ni mtoto wa shule huyu, atakula mchanga.
jini. Eh? Mama ni mbrown anakaa kama taa usiku kwa nyumba. Mimi sijafurahia. Mimi sijafurahia.
Ah, but chukua hela yake.
Anataka kuharibu maisha yangu. Naona rafiki yangu anajua paka mama yangu
Ah, Eriko.
Si nani amesema, Beda amesema
nyumbani. Ah.
Eriko, acha nikwambie.
ulichukua hela, Eriko.
Sikuchukua, oh, ilibidi tu sasa alinipatia 1000 ningekataa na hiyo 1000 akanipushu. Ah.
Already ushakubali brother.
Ah, mimi sijafurahia lakini
Ngoja, yani jaribu kumwambia.
Ushakubali.
Sasa hizi unajua mimi
Ona, mi nataka kuelekea hivi, lakini Eriko, wacha nikupatie advice. Huyo ni sugar mami, ule ni mtu wa shule. Unanipata? Ule atakuwa anakuingizia hela, anakupatia. Wacha mi nifike huku mbele, tutaonana next time.
lakini sasa huyu mtu ni mtu mzuri kweli.
Poa. Mi naishia, hiyo ni yenyu mji nini, lakini mi nimekupatia advice.
Eriko. Asante bana. Eriko bana.
Ingia box ya huyo mama bana. Hata fikiria, jaribu kufikiria, eh? Hauna pesa. Mimi nakwambia ukweli yani. Mimi nakwambia tu ukweli. Ule mwanamke atakusaidia na pesa, na gari, na nini bana.
Shike basi.
Wewe angalia maisha yako wenyewe, hujui babako.
Lakini brother,
Haujui nini, haujui maisha yako ya baadaye itakuwa. Si uangalie maisha yako ya baadaye.
hadi udemu amesema bana. Sawa.
Ingia, mambo iko sawa hii. Ingia box ya yule mwanamke ule, alikupatia nambari yake, sijui business card ama zaitwa vipi hizo. Chukua namba yake pale utampigia simu baadaye mpatane. Ah, wewe kakaangu bana, wewe na pia vipi? Chanuka bwana. Yaani ingelikuwa ni mimi sasa ningelikuwa kwa ule mama sasa hizi.
Sasa nifanye vipi?
Nampapasa papasa.
Sasa nifanye
Wewe ingia box ya yule mama ule, kwani kuna nini? Wewe ingia bwana.
Wow. Oh. Oh. Oh my God. Such a wonderful, handsome guy. Wow. Oh. Oh my God. Wow. Oh my God. And he's not calling. Guy. I'm really waiting for his call. Guy. Wow. I'm feeling nice. I wish tu angekuwa hapa kando yangu. Oh my God. Oh. Oh my God. I wish I could be taking this shower with this handsome guy. Woo! Oh my God. Oh. Oh, I can feel the touch. Oh my God. Oh, wow. Oh. Oh.
Hata ule msichana ule tumeongea naye pale. Sasa amekuwa advice aje? Amekuwa advice aje? Wewe usiache pesa bwana. Usikuwe maskini jeuri bwana. Hiyo ndio kitu mimi sitaki tu. Ah.
Sasa ndugu yangu bana, unajua hata nimechoka bana.
Ah.
Sasa tufanye nini?
Fanya hivi, fanya hivi. Sasa alikupa namba yake. To hiyo namba iko wapi?
Eh?
Hiyo namba iko wapi? Hiyo business card ulipewa ina namba ule mama ule. Nilikwambia ule mama na hela huyo. Namba yake iko wapi?
Sasa tumpigie simu.
Toa namba, toa namba. Toa simu. Ingiza namba hapo. Piga.
Sasa niseme nini?
Ah, wewe mwambie hii ndo nambari yako ya simu.
Nimpigie?
Mwambie wewe, mwambie hii ndo nambari yako ya simu nini. Hakuna namba yako pia. Atakuwa anakupigia. Ah, mpigie. Piga.
Hello? Yes, nani?
Yes. Ni Eric ule.
Oh my God, my handsome guy. Uko wapi?
No, nilikuwa nakwambia hii ni namba yangu. Hii namba yangu. Tuongee baadaye.
Oh my God, thanks for calling. I want to see you, I want to see you. Hello? Hello? Hello, can I see you? Hello? Hello? Oh my God, amekata. Ah.
Wow. I really miss to see this guy. This guy is driving me crazy. Oh my God. What? Oh. I'm crazy.